Ni mwaka mmoja umepita tangu tuliposhuhudia ukaribu wa Chief Goodlive pamoja na Chimakeke ambao kwa sasa hatuuoni tena. Ule ukaribu ambao walikuwa nao mwanzo, sasa watu wanajiuliza mbona siku hizi hawapo karibu tena au hawapo pamoja tena. Tunakumbuka jinsi ambavyo Chief Goodlive alikuwa akibrandi nguo zenye logo ya Toka Magetoni ambayo ni moja katika logo ambazo zilitrend kutokana na kwamba ni logo za Chimakeke ambazo walikuwa wanashirikiana na Chief Goodlive kufanya kazi pamoja. Toka Magetoni ambayo alikuwa anamiliki Chimakeke, walikuwa wakishirikiana kusaidia watoto yatima. Tumeona wakiwatumia Mr. Mwanya wakina Shafii Brand katika kubrandi logo yao ya Toka Magetoni. Sasa leo nitakupa chanzo au sababu zinazofanya ukaribu wa Chimakeke pamoja na Chief Goodlive upungue. Tukianza na tukio ambalo lilimtokea Chief Goodlive hivi karibuni la kupoteza mtoto ambaye anamlea. Tulitegemea kwamba Chimakeke labda angempa pole, lakini pia cha ajabu zaidi, Chimakeke alimzungumzia mtoto yule bila ya kumtaja Chief Goodlive, na hii inaonyesha kwamba hawana ukaribu wowote kabisa. Sasa turudi katika suala lilipoanzia. Ukaribu wao wa Chief Goodlive pamoja na Chimakeke ulianza kupungua baada ya Chief Goodlive kuanza kuuza nguo zenye logo yake, kutokumuona Chimakeke akibrandi nguo yake, nguo ambazo alitambulisha Chief Goodlive kipindi kile ambacho alikuwa anauza zikiwa na logo yake. Na hii hapa imemfanya bwana Chief Goodlive kudili na mishe zake na kuacha kupromote brand ya Toka Magetoni tangu alipoanza kutumia logo yake pamoja na kubrandi nguo zake mwenyewe, kufanya mambo yake mwenyewe bila ya Chimakeke kutoa support yoyote. Alianza kumind business zake na kuacha michongo ya Chimakeke, yani aliacha Toka Magetoni ya kwake Chimakeke, japokuwa walikuwa na ukaribu wa mbali sana, lakini sasa ukaribu ulipotea, na baada ya Chief Goodlive kuanzisha nguvu ya pesa ya Jicho la Tatu, hatukuwahi kuona kabisa Chimakeke akijihusisha katika harakati, japokuwa hawajatoa kauli yoyote kuhusu ukaribu wao. Lakini pia kuvunjika ukaribu wao hakujaonesha dalili yoyote ya mmoja wao kuonesha kwamba kuna mchongo ulivyofanya wakapunguza ukaribu na vitu vingine kama hizo hapo. So hii michongo ya kila mtu kuanzisha brand yake ya Toka Magetoni pamoja na Chief Goodlive kuanzisha brand yake ya Jicho la Tatu ni moja katika michongo ambayo inaonekana kuwa ni sababu za washikaji kuachiana tena, kupoteza ushirikiano na kila mmoja kufanya michongo yake. So ukaribu wa Chief Goodlive pamoja na Chimakeke, moja katika vitu ambavyo vimewafanya kutengana ni michongo. Naweza nikasema ilitamu ambao walikuwa wanashirikiana katika brandi ya Toka Magetoni, wakaanza kupiga kazi pamoja, wakiwa wanasaidia watoto yatima, wakiwa wana brand nguo zao na inakuwa fresh kabisa, wakiwa wanatumia baadhi ya wasanii na watu maarufu ili kufanya vitu vyao viondoke zaidi. Lakini pale ambapo kila mmoja alikuja kushika michongo yake na kuonekana ya kwamba hakuna mtu ambaye anasapoti michongo ya mwenzie. Yani Chief Goodlive aliacha kubrandi Toka Magetoni kwa sababu mchizi, yani Chimakeke aliacha kubrand jicho moja au Jicho la Tatu ya kwake Chief Goodlive. So baada ya Chief Goodlive kutoka kwenye brand ya Toka Magetoni, alipoanzisha brand yake mwenyewe, Chimakeke alionekana ya kwamba alikuwa mzito sana kusapoti mchongo wa mwenzie, na iko hapo kilifanya Chief Goodlive kuacha kubrandi. So hii mishe ilitokea kidogo kidogo sana, ni baada ya kila mmoja kumcheki mwenzie kwa muda mrefu, yani walipunguza ukaribu kwanza, hawakuacha kusapotiana moja kwa moja, walipunguza ukaribu, then baada ya kipindi fulani kila mmoja akamind business yake. So hii ni moja katika michongo ambayo tunakusogezea hapa. So kama kuna kitu ambacho unakijua zaidi, kama kuna kitu ambacho wewe una ujuzi zaidi, naomba utupange hapo kwenye uwanja wa comment. Ulikuwa nami G2 One Time, G2 One TZ, na hii hapa ni Jittuh Media. Karibu sana mtu wangu, mimi nakutakia Januari njema, Januari yenye mafanikio zaidi katika mwaka huu wa 2025.